Power. Bunge power. Bunge power.
Aya, ongea ongea.
Mimi kitu najua kwa hii bunge, Kiberenge ni ndugu yangu. Na Kiberenge tumetoka naye mbali.
Eh.
Mimi kuna watu nimeona, Kiberenge nimeona watu wengi. Kuongea naongea. Inafaa, unajua lazima tukue na order kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Mimi sitaki nikuwe na nikiongea siasa tunapiga kelele.
Wewe huwezi kubali niongee hapa. Huwezi. Kwani mimi sijui mpango wenu?
Sawa?
Si ndio huyu anaongea?
Maoni yangu inaweza kuwa mbaya kwako, lakini ukinyamaza alafu ujue unakuja una respond.
He's talking. Why you Peter? Let him talk.
Sawa? So hatutaki tukue na vita kwa hii bunge. Kuna kitu moja nilikuwa nataka niambie wanabunge. Hii bunge imetoa watu wengi sana. Kabla niingie kwa siasa, kuna kitu nilikuwa nataka kusema. One, na hii najaribu
Eh? Sasa wewe hii suti ndio
kuambia watu wa bunge, especially leadership of bunge. Hii bunge imetoa watu wengi sana.
hujui mimi nilinunua suti.
Na mimi naomba kama hii bunge inaweza kuwa, because hii bunge has become the part of public speaking area. Na mimi naomba watu wa bunge, especially leadership, kama wanaweza kuwa na that structure to register even kama a school of public speaking ya bunge. Hiyo kitu itakuwa inasaidia watu wengi hapa wenye at least, because this field ina mold watu wakuwe public speaker kwa politics. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia watu wa bunge ya kwanza. Nikikuja kwa politics, mambo ya Sifuna na ODM. Mimi am a member of ODM and I'm going to vie for Senate of Siaya County 2027. No. So nikiongea mambo ya politics ya ODM, ODM has made a very grave mistake, though I know I cannot advise them. But if kama wangenipea time ni advice, I wange make that kind of grave mistake ya kutoa Sifuna at this time. No. There is a game yenye huyu jamaa anatuchezea. Mimi niko kwa side ya Babu and all those guys wenye wanasema ni wabaya. Hata kama naenda kufail, I will rather fail, but nimesema ukweli. There is one game yenye mi naona watu wanasema, although age yangu haezi niruhusu nikuwe kwa hiyo party organ ya huko ya ODM, but I'm going to vie with that party because wanasema if you cannot beat them, you do what? You join them. And it's better you fight when you are within. So I'm going to fight with those people. ODM has make a very great mistake. The same mistake we did when Ruto alikuwa na sisi na tukafukuza Ruto. Na tuliona repercussion. Wakati Uhuru Kenyatta walikuwa wana make a coalition na Ruto, Ruto alikuwa side yetu. Alikuwa side yetu. We made up the same mistake. Kumtoa Ruto akaenda kwa ile saa. Hii Sifuna saa hii watu wakuwe very careful. Unaona ile party yenye ilikuwa NCA wakasema wakadissolve. Ati NCA saa hii hafai wakuwe na UDA. Si ANC, si walitoka. Saa hii wakasema hawezi kuwa maji na UDA, si ndio? So you have to be very careful watu wa ODM. Kuna kijana hapa anakimbia Oburu, mimi Oburu is my party leader. Lakini nimemrespect, but kuna vitu haifai afanye hivyo. This building, mawe zenye surround Oburu ziko na problem. Because what they are doing, wana fight for their own interest, not for Oburu. You want to tell me somebody like Salah anataka kukuja hapa Nairobi, nataka kukuja sasa Nyanza, atuanze kupanga sisi tuanze tupanga. Kiberenge we tumekimbia hapa street ya Nairobi, tukifikwa tukiwekwa hapa Central. Salah nani ameshaona mtu mmoja yao wa kutoka hiyo area ameuliwa hapa Nairobi? Nani ameshaona wakiuliwa hapa Nairobi? Damu ya nani imeshamwagika hapa kwa hii street ya Nairobi kama si ya Mjaluo, Mluya na Mkisii? Na hii kitu nilisema is going to shake the ODM party. Saa hii wana underrate Sifuna na wana underrate Babu.
In politics there is only three things. Either you have money, you have people, or goons. Yes, that is politics. So Baba alithrive kukuwa na watu, hakuwa na pesa, si ndio? Lakini alibuild masses. So masses ndio ilikuwa inaleta pe. So sahii hata tukisema Babu bado haiwezi kuwa nini, but let me tell you, the force yenye hao vijana wawili wataenda kumake with the advice of Senior Counsel James Orengo na uongeze na Anyang' Nyong'o, those people, I'm not saying this to furahishe mtu, but mimi najaribu kusema tu, watu wamekuja hapa, nimeona young wenye wanakuja wanataka kupanga ODM, wenye hawakuwa wakati ODM ilikuwa inaanzwa. Nani ameshaona Nyong'o akiongea story ya ODM? Na nani alileta Sifuna kwa ODM? Anyang' Nyong'o and Raila Oginga Odinga ndio walienda wakapick Sifuna. Sifuna used to write the column in Standard Media Group. Akamleta Sifuna because they knew that guy is very sharp. Nimeona mtu anataka kufanya comparison of Sifuna na anataka kufanya na Jalango. Jalango hata mimi ni vile tu bado sina pesa. Lakini what I know, when you bill gani ameshapeleka? You know, you cannot put populist in politics and you equate it with the number of votes yenye utapata. Hiyo haitawezekana. Lakini walai wakitoa Sifuna ati wanataka kuleta Jalango, Jalango atatuambie tu kama anataka kuresign kwa politics aseme tu, lakini asiseme anataka kukuja kuvie for the Senate. Hiyo ndio kitu yenye mimi nasema Ruto anamaliza ODM in a very clever way. But ukitaka kujua ODM ilienda kitambo, it is the moment ODM party organs walijoin government, hiyo ndio ODM iliisha. Na mimi kama mtu wa ODM, I'm requesting the ODM organ waende wakae chini na waulize mtu anaitwa Anyang' Nyong'o planning, na waulize Orengo how far Orengo have come with Raila, na waulize hao vijana Sifuna, na wakae na Babu na wajue hii ODM wanataka kupeleka wapi, la sivyo ODM is dead.